Sasa napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha ndugu yetu Sheikh Msafiri Kitumbo. Kwanza, Sheikh Msafiri Kitumbo ni imamu mkuu wa Masjid Binti Hadi Mshikamano. Sheikh Msafiri Kitumbo ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania mkoa wa Shinyanga Jukusuta. Sheikh Msafiri Kitumbo ni mratibu wa shirikisho la wasoma Maulid kanda ya Ziwa na Magharibi SHIWAMAT, ndio mratibu wa mkoa. Sheikh Msafiri Kitumbo ndani ya mwezi mmoja uliopita ameteuliwa ofisi ya Mufti kuwa mhamasishaji wa ibada ya hija kanda ya Ziwa. Yeye ndio mhamasishaji mkuu wa ibada ya hija katika mikoa ya kanda ya Ziwa, ina maana Shinyanga, Mwanza, Musoma, Kagera na wapi na nimesahau wapi, Geita. Huyu ndio mhamasishaji wa BAKWATA kanda ya Ziwa, ameteuliwa na Mheshimiwa Mufti kuwa mhamasishaji wa hija kanda ya Ziwa. Lakini Sheikh Msafiri ni kipenzi cha Waislamu wa kanda ya Ziwa, hiyo mikoa niliyoitaja. Sheikh Msafiri ni kipenzi chao na ni dai mkubwa katika ukanda huu anayetegemewa, lakini pia ni kipenzi cha Wanashinyanga. Naamini sote tuliokaa hapa sote tunamsubiri kumsikiliza Sheikh Msafiri Kitumbo. Aliyoko mbele yako ni Waislamu wa Mufti Simba na kutoka maeneo mbalimbali, wako tayari kusikiliza. Hatukupangii muda kwa sababu una majukumu mengi kama vile nilivyovitaja, wewe una mambo mengi na wapo tayari kusikiliza. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kusali Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab. Kama inavyoonekana kwenye kalenda yetu, leo ni tarehe 6 ya mwezi wa Rajab, na hii ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie sala hii, tuseme amin, na atukubalie ibada nyingine zote tunazozifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa katika hivyo alivyovisema Maalim Zaidi, moja muhimu sana ni hilo la haji au hija. Tarehe 5 mwezi wa 12 nilipokea barua hiyo ya uteuzi kuhusu uhamasishaji wa ibada ya hija kwa Waislamu wa kanda ya Ziwa, mikoa 6. Kwa hiyo kazi yangu ambayo alisema ni maalum katika kazi nitakazozifanya hapa ni hiyo. Kwenye khutba, pamoja na kuzungumzia mambo ya mwezi wa Rajab, lakini nimegusa pia na msikiti wa Maka, nimetaja msikiti wa Madina na fadhila ambazo mtu anazipata katika ibada anazozifanya pale. Kwanza, Maka ni mji bora duniani, yaani ndio mji wa kwanza kwa ubora kwa Waislamu. Ubora wake tangu alipoumba Mwenyezi Mungu ile mbingu na ardhi, kwa sababu ile Al-Kaaba, zipo kauli zinasema wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anaumba dunia, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeweka msingi wa jengo la Al-Kaaba. Naomba hapa upigie mstari. Akaweka kabisa msingi wa jengo la Al-Kaaba. Alichofanya Ibrahimu ni kunyanyua kuta za jengo la Al-Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail, au sio? Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, alichokifanya Ibrahimu na mwanaye Ismaili ni kunyanyua kuta sasa za jengo, lakini msingi ulikuwepo. Ndio maana nikasema hii misikiti mitatu Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndiye aliyechagua maeneo ya kujengwa misikiti hiyo. Maka, Ibrahimu akaiombea dua kwenye sala Imamu amesoma katika suratu Ibrahim, si ndio? Dua ya Nabii Ibrahimu aliyoomba, aliombea mji wa Maka, Rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarati. Iko hivyo. Kwamba Mwenyezi Mungu na kuomba ufanye mji wa Maka kuwa mji wa amani. Maka mji wa amani kwa kila aliyeingia Maka, na iwe binadamu au kiumbe chochote. Iko aya Mwenyezi Mungu anazungumzia waman dakhalahu kana amina, alafu walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Kwenye Qur'ani hakuna aya ambayo imekuja kama amri ya kuwataka watu waende hija, hakuna. Nitaeleza kidogo hapo. Katika wanasema min uslubi balaghati alqur'ani an ya'tiya al-insha'u bisighati al-khabar. Katika uslubu wa balagha ya Qur'ani, amri inakuja kwa sura ya maelezo. Yani alichokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni amri, lakini hakutoa tamko la kuamrisha, ila imekuja kama maelezo. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walwalidatu yurdi'na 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 auladahunna haulaini kamilaini, wazazi wananyonyesha, wanawanyonyesha, sio wawanyonyeshe. Umeelewa? Wawanyonyeshe ni amri, lakini anasema wazazi wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili iliyo kamili. Unyonyeshaji bora kwa mujibu wa Qur'ani ni miaka miwili kamili. Kabla ya wataalamu hawa hawajaja na kuwashauri wazazi wahakikishe kwamba ile miezi 6 ya kwanza mtoto ananyonya maziwa ya mama tu. Kuto kunyonyesha miaka, mzazi kutomnyonyesha mtoto miaka miwili kamili ni miongoni mwa sababu zinazosababisha kansa ya matiti. Soma Dunia ya Leo Hatudanganyani, soma sababu za kansa ya matiti. Miongoni mwa sababu hizo ni wazazi ambao hawawanyonyeshi watoto wao miaka miwili. Wako akina dada wanaona watazeeka, maziwa yataanguka, kwa hiyo ni maziwa ya ng'ombe au ya kopo. Kutokunyonyesha miaka miwili kamili, madhara yake pia yanaweza kusababisha kansa ya matiti, au sio? Aya hii imekuja kwa maelezo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokuwa anakusudia, ayyatuha alwalidatu irdi'na auladakunna haulaini kamilaini. Yaani kama vile Mwenyezi Mungu alikuwa anaambia, enyi wazazi wanyonyesheni watoto wenu miaka miwili, lakini haikuja hivyo. Aya iliyo mbele yetu, walillahi ala nnasi hijjul baiti, walillahi, na ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sawa bwana, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walillahi ala nnasi, na ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu juu ya watu kuhiji nyumba tukufu kwa mwenye uwezo, sio enyi watu hijini. Haikuja hivyo. Kwa nini ije amri kwa sura ya maelezo? Amri inapokuja kwa sura ya maelezo ni kwa sababu kabla ya kuamrishwa mtu kufanya jambo hilo mwenyewe alikwisha lifanya. Wanasema ndio sababu. Yaani kabla Mwenyezi Mungu anasema nyonyesheni miaka miwili iliyo kamili, tayari utaratibu ulikuwepo wa wazazi kunyonyesha miaka miwili iliyo. Kwa hiyo hakukuwa na sababu tena Mwenyezi Mungu atoe amri, bali analeta kama maelezo, lakini ndani yake ni si kama unanielewa. Waman dakhalahu kana amina, ndio nilikuwa naikusudia. Waman dakhalahu kana amina, na atakayeingia Maka atakuwa katika amani. Hadha amrun walakin jaa bisighati alkhabar, hii ni amri lakini imekuja kwa maelezo, kama vile Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu aminu man dakhala harama Allah. Yani ni kama vile Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini mwekeni katika amani Hakikisheni mnamfanya anayeingia Maka awe katika amani. Ndio alikuwa anakusudia Mwenyezi Mungu. Lakini tayari kuna dua ya Mtume alishaomba Maka. Shekhe, nikwambie leo ibada ya hija kila nchi imewekewa viwango. Tanzania tumepewa idadi ya mahujaji kwa mwaka 25,000. Ngoja nikusomee takwimu. Mahujaji, nafasi za mahujaji Tanzania tumepewa na serikali ya Saudi Arabia 25,000 kwa mwaka. Mwaka juzi ishakuwa 2022 Zanzibar walikwenda mahujaji 1599 Zanzibar 2022. Tanzania unanielewa sijui? Walikwenda hivyo. Tanzania bara walikwenda 734. Zanzibar population yake milioni ngapi? 1.8 nadhani, au sio? Sisi huku tuna milioni 63. Wale milioni 1.8 wamekwenda 1599. Sisi milioni 63 tumekwenda 732. Ukijumlisha 1599 734 unapata kwa mwaka 2022 walienda Waislamu 2333 kwenye nafasi 25,000. Tuko pamoja? 2023 Zanzibar walikwenda mahujaji 2132. 2132. Tanzania bara wakaenda 948. 2132 Zanzibar, huku 948. Jumla walienda Waislamu 3080. 3000 kwenye nafasi 25,000. Kwa hiyo utaona kwamba bado kuna kazi ya ziada ya kuhamasisha Waislamu. Tarudi kule baadaye, acha nimalize hili. Nilipo waman dakhalahu kana amina, nawakumbusha atakayeingia Maka mwekeni kwenye amani, sio? Kazi ya ziada kwenye mikoa inayoongoza angalau kwa kuwapeleka mahujaji angalau Bukoba, Kagera, mkoa wa Kagera, si ndio? Mkoa wa Kagera wanakwenda kwa sababu wao utamaduni wao, umeelewa? Hata ukionekana tu na kanzu na kofia, wao hawasemi shekhe kama huku au ustadhi. Huku ukionekana umevaa kanzu na kofia, ustadhi. Wao kule wakikuona umevaa kanzu na kofia wanakusema ya haji, haji, haji. Kama ni mwanamke amevaa jilbabi watasema hajati, hajati. Mzee heshima yake kwenye jamii ya Waislamu wenzake ni kuwa amefika Maka. Anahangaika kuwekeza fedha anazopata kwenye kuuza kahawa au ndizi, lazima aende kufanya ibada ya hija katika maisha yake. Wanaongoza. Nilienda juzi hiyo tarehe 7 mwezi wa 12, mratibu wa haji nikamwomba takwimu za mkoa wa Bukoba, hajanipa, lakini si ndo naanza hivi, ndo nazindua sasa uhamasishaji, ili nikiwa naenda kuzungumza niwe na takwimu, Sheikh, si ndivyo ilivyo? Niwe na takwimu kwamba Bukoba wamekwenda watu wangapi, Shinyanga. Hii tumeizungumza Tanzania kwenye hiyo 948 2023. Shinyanga tumeenda wangapi? Mnayemjua nyinyi, mimi simjui. Mimi simjui, labda viongozi wa Masjid Mufti. Mimi niko kijijini Mshikamano. Nyinyi wa mjini walioenda haji 2023, mnamjua nani? Hakuna Waislamu wenye uwezo wa kwenda hija. Wako kwenye kombe la dunia la Qatar, wako na wajua walitoka Shinyanga kwenda kushangilia kombe la dunia Qatar.
Wapo mnaowajua. Kombe la dunia 2022 Qatar halikuwapita. Swali, hii nauli uliyotumia, gharama za kuishi Qatar, viingilio vya mpira utavikuta kwenye eneo gani kati ya maeneo mawili kwenye daftari lako siku ya Kiyama? Kwenye thawabu au dhambi? Hebu tuulizane. Fedha uliyoitumia kwenda kushangilia kombe la dunia live, ukutaka kuliona kwenye TV ukaenda, tiketi, malazi na gharama na viingilio utavikuta kwenye eneo la thawabu. Siku ya Kiyama unaona safari yako ya Qatar kwenye daftari la mema. Tunao watu wana uwezo wa kwenda kufanya ibada ya haji, ama inawezekana kwa sababu bado wana tamaa za dunia, kwa sababu kwenye fursa ya World Cup utakutana na wanawake wanaojiuza kutoka sehemu mbalimbali. Unakwenda kwa ajili ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuna mtu ana hofu, mi bado nguvu ninazo na tamaa ipo, sasa isioni sawa nitumie mamilioni ya fedha niende haji alafu nirudi tena nizini. Subiri subiri umri uende. Wapo ambaye ana uwezo anao, haendi kwa sababu anaona bado ataiharibu nini, lakini uwezo upo. Kwa hiyo miongoni mwa vitu tunavyotakiwa kuhamasishana sana kwenye maeneo yetu ya kanda ya Ziwa ni pamoja na kuwahamasisha watu. Ukiangalia takwimu za pato la mmoja mmoja kati ya mkoa wa Shinyanga na Kagera na Kigoma, Shinyanga tuko juu, nazo kama nitazipata haraka hapa. Mmoja anaweza ukasema labda sisi ni maskini. Mimi sinaenda kwa data, naenda kwa data. Kama nitazipata hapa nikuonyeshe, niwe radhi sekunde hizi, hii niseme nazungumza kwa mujibu wa Ofisi ya Takwimu ya Taifa, sio za kwangu mimi. Ehe, wapi
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
bani,
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
mapato katika mikoa Tanzania, sawa. Mkoa wa kwanza unaoongoza kwa mapato Dar es Salaam trilioni 7.26, si sawa eh? Hii sio nayokusudia, ni hiyo radhi tena, niende hapo napo pakusudia. Ufahamu mikoa yenye kiwango kikubwa au kidogo zaidi cha kipato kwa mtu mmoja mmoja. Mkoa wa Dar es Salaam kipato kwa kila mtu mmoja, mtu mmoja kipato chake kwa mwaka ni milioni 4.97. Sijui sawa? Ndio mkoa unaoongoza. Tuko sambamba. Shinyanga ni mkoa wa 20 ambao inaonyesha kipato cha mtu mmoja mmoja ni milioni 1.9 kwa mwaka. Mkoa wa Shinyanga, mkoa wa 20. Mkoa wa Kagera ni mkoa wa 25 ambao inaonyesha kipato cha mtu mmoja mmoja ni milioni 1.2 kwa mwaka. Alafu mkoa wa Kigoma ni wa 24, milioni 1.5. Hii ni toleo la 2022 data ofisi ya takwimu ya taifa. Hizi hapa mzee wa kazi. Unanielewa? Yaani sisi Shinyanga kipato cha mtu mmoja mmoja tuko nafasi ya 20, Kigoma na Kagera wako 24, 25. Unaelewa? Kigoma wanaongoza kwenda kuhija kuliko sisi. Na wala huhitaji takwimu za taifa. Sisi tunaotoka kule tuna kipimo sahihi cha kuonesha huku kuna nafuu kuliko kule. Umeelewa? Yaani sisi tunaotoka kule unajua kabisa ukienda sasa hivi wanakwambia bwana, hii dunia naona hakunaga mwembamba, Kuna mrefu na mfupi, yani unaonekana umenawiri kuliko ulioacha wako hoi. Wale si ndivyo? Lakini wale ukienda Kigoma, misururu ya mahujaji, watu wanakwenda. Shinyanga hatuendi kwa sababu gani? Wakati kipato chetu sisi nafasi ya 20, wao 24. Moyo au hamasa? Eti Sheikh, moyo au hamasa? Tuanze kuhamasishana. Watakuja na wengine kutoka taifa watapita, lakini mimi ndio nimefungua mlango wa kuanza kuhamasishana juu ya ibada ya hija. BAKWATA wanahitaji watu 150 tu mwaka huu. Watu 150 tu wasafiri kupitia BAKWATA, watu 150 tu. Gharama zao ni dola 6,000. Mwisho wa kujiandikisha ni tarehe 24 mwezi wa pili, yani ile siku ya nisfu Shaabani, ile siku ya maulidi ya hapa. Maana maulidi hapa itakuwa tarehe 24 mwezi wa pili, ndio siku ya mwisho kutuma maombi ya wanaotaka kwenda hija mwaka huu wa 2024. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri. Mimi mwenyewe ninayekuhamasisheni hapa sijui mitaa ya Maka, ila nimeweka nia, nimeweka yani niwe nazungumza kile ninachokielewa. Mzee wa kazi hapa ndio Raudha alipolala Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa ndio Baqi. Niwe sio kwa kusoma, umeelewa bwana? Na mimi niwe ni alhaji, umri unaniruhusu, uelewa bwana, na nitailinda hija inshallah. Sijui sawa sawa. Mwisho ni kwamba naalika maulidi, sawa. Shinyanga tulikuwa nyuma sana, kama hivi tunavyozungumzia ibada ya hija, pia hata kwenye masuala ya maulidi tulikuwa nyuma. Mimi ni miongoni mwa watu waliokuwa napiga kelele ninapotembea huko kwenye kutoa mawaidha ya maulidi na nini, nasema jamani, Shinyanga tunasoma maulidi 3 tu au 4 kwa mwaka, ilikuwa hivyo. Wakati wengine alituambia Sheikh Izzuddin kwenye maulidi ya Sheikh Abubakar kwamba Dar es Salaam tu peke yake kwa siku anasoma maulidi 3. Si ndivyo ilivyokuwa? Sisi ni maulidi za mwaka mzima. Sasa sitaki kulalamika, tukasema kwa uwezo wangu, kwa nafasi yangu nitaweza kufanya lililo ndani ya uwezo wangu. Sasa nasimamia maulidi 3 zinazonisimamia. Maulidi ya mjini kati, tumeanzisha maulidi pale stendi, tulisoma tarehe 31 mwezi wa 12, na juzi Jumamosi tulifanya maulidi Binti Hadi. Hizi 3 nazisimamia mwenyewe. Halafu tukaanzisha maulidi za kila Jumapili. Lakini bahati nzuri foleni ikawa kubwa. Sasa tumelazimika kufanya kwa wiki mara mbili, Jumatano na Jumapili. Kesho kutwa maulidi yetu itakuwa mtaa wa Buzuka kwa Alhaji Isa Maroda Jumapili. Hiyo maulidi ya kuangukia Jumapili. Lakini tukasema tuunganishe na uzinduzi wa kisa tu al-Isra wal Mi'raj. Kisa cha Isra wal Mi'raj kina mafunzo mengi, lakini muda unakuwa hautoshi wa kukieleza kwa usiku mmoja. Tumekutana hapa baada ya magharibi, umeelewa bwana, labda mpaka alfajiri ndio unaweza ukakimaliza kile kisa. Kwa tumesema tukizindue Jumapili, tufanye uzinduzi, alafu kwenye hizi maulidi zetu za Jumatano na Jumapili tuwe tunagusa kipande kipande, tunagusa kipande kipande, umeelewa? Kwa sababu ukisoma kwenye Kisatul Miraji, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita mahala akasikia manukato mazuri, akamuuliza Jibrili, hii harufu ya manukato mazuri ni? Akamwambia hii ni harufu ya msusi wa Firauni na watoto wake. Kikaelezwa kisa chake. Wakasema pale, katika waliosema kwenye umri mdogo, umri ambao mtoto hajafikia kusema, lakini akasema pale, wanatajwa watoto wanne, lakini ukweli waliosema kwa mujibu wa hadithi zikiwemo Bukhari na Muslim ni watoto 6, sio wanne. Sasa maana yake hivi, tukiwa kwenye zile maulidi zetu, maulidi hii tutasema mtoto mmoja tu, kwa sababu ni maelezo marefu. Mfano Nabii Isa, sio? Tutaelezea watoto 6 waliozungumza kabla ya wakati wa kusema. Vipande hivi vitakuwa ni 6. Maana yake tunazungumzia maulidi 6 hapo. Unanielewa? Ili upate muda mzuri wa kufafanua badala ya usiku mmoja. Halafu ile tarehe 26 Rajab tunafanya sasa kilele, yani hitimisho.
cha usomwaji wa Qisatul Miraj. Kwa hiyo nikasema miongoni mwa mengine, lakini pia hili ni kukumbusheni, tunafanya maulidi, lakini wakati huo tunafanya na Qisatul Miraji. Wale watakaoweza waje, wala simjibu mtu mie kwamba unajua hii dini imekuwa maulidi tu, maulidi tu, hamna mambo mengine. Tutafanya wote, eti Sheikh, tutafanya wote, yaani wote tujikite kwenye jambo moja. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Hasan ibn Thabiti alikuwa yeye anategemewa kuwajibu wale washirikina kwa njia ya mashairi. Yaani mashairi yake yalikuwa yanaumiza kwa makafiri kuliko hata upanga wa Khalid ibn al-Walid. Si ndivyo Sheikh? Tunaenda hivyo. Tunaenda maulidi mji wetu na wenyewe, Allahumma swali ziwe nyingi. Sawa bwana, Allahumma swali ziwe nyingi. Halafu kwenye hili jukwaa tunaingiza na yanayoweza kutupeleka kwenye maendeleo. Kwenye hili jukwaa la maulidi tunaingiza na masuala yanayohusu maendeleo, wala sio ujinga. Kwa yuko mtu alisema mmekalia ujinga tu wa maulidi, unamsamehe. Ijumaa moja nilisema pale Binti Hadi kwamba ukimgundua huyu ni mwenda wazimu, usimwambie wewe chizi, usimwambie, utakuwa hujamtibu. Ili umtibu, unatakiwa umuulize maswali yanayokabiliana na ukweli. Kadiri anavyopata shida kuyajibu ndio anapona. Yaani ukimsikia mtu saizi anapita barabarani anasema mimi ndio msafiri kitumbo, usimwambie wacha wewe chizi. Mwambie sawa, mke wako anaitwa nani? Si msafiri wewe? Mke wako anaitwa nani? Namba yako ya simu? Kadiri anavyopata shida ndivyo anavyopona. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa mkoa huu, lakini pia katika kanda yetu ya Ziwa na Magharibi. Tunaomba kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya na mfungulie milango ya ilmu ili aendelee kutufikishia yale mazuri ambayo kwetu ni yana maslahi katika dunia yetu na akhira yetu. Kama alivyosema kweli, kamati kuu imezinduliwa ya kitaifa, nadhani ikija hapa mwenyeji wao ni yeye, watapita kanda ya Ziwa, na maana watakuwa na mwenyeji wao Sheikh Msafiri, watazunguka katika safisha safisha kuhakikisha watu wanatekeleza ibada ya hija. Semeni inshallah. Tieni nia jamani, hakuna kinachoshindikana, hakuna kinachoshindikana. Tutie nia, kitia nia basi Mwenyezi Mungu atakuwafikisha. Hata kwa kuweka kidogo kidogo tunaruhusiwa kuweka kidogo kidogo. Hata ukifa hali ya kuwa umeshaanza kuweka, umeshaanza kudunduliza, wanasema watu wasikudunduliza, wewe unahesabika ni haji tayari, shahiji. Ukifa na nia yako na umeshaanza kuweka kidogo kidogo, wewe ni haji tayari. Hilo linawezekana. Kwa hiyo tutie nia, lakini kwa vitendo. Ina maana anza kuwekeza kwamba hii account ni ya hija, nikipata hela yangu kidogo nadumbukiza kule, na unawaambia kabisa kule benki, hii account ni fixed account, usiniruhusu kuitoa mpaka baada ya mwaka. Huenda kwa nia yako Mwenyezi Mungu akakufanyia wepesi, ile hela ikaongezeka, wewe mwenyewe ukashangaa. Kwa hiyo tutie nia, tutie nia kuanzia sasa. Naamini kwa nia yako safi kwa Allah atakuwezesha kufanikisha. Sababu mengi tumetia nia tumefanikisha. Humu tumetia nia watu kujenga, wamejenga. Watu wametia nia kufungua biashara, wamefungua. Watu wametia nia kununua vipando vya aina mbalimbali, wamenia. Hata mzee wangu mzee Alea alitia nia kununua basikeli, anayo basikeli na uzee wake. Alitia nia muda mrefu kwamba sasa hii azima azima hii acha ninunue ya kwangu. Anayo, alitia nia mzee Alea. Au nasema uongo basi? Sasa anatia nia ya pikipiki, unaona? Kwa hiyo ni nia tu. Kwa hiyo inshallah Sheikh, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie. Umetufikishia ujumbe. Sasa nikuombeni.